Viashiria vya makosa unayoyafanya kwenye kuposti biashara yako mtandaoni.
Oh, okay.
Umeelewa eh?
Eh?
Hatunaga somo. Unajua tunaposti tu, tunaposti, tunaposti, tunaposti. Lakini hapa tunazungumzia issue mbili.
Yeah.
Tunaenda to Instagram na WhatsApp.
Good.
Ehe.
Eh?
Kwenye Instagram kuna kitu kinaitwa insight. Ehe, kwenye settings hivi katika page yako ukiingia hivi pembe utaona hiyo insight.
Ndio.
Yaani insight inakuonyesha watu gani wanaotembelea kwenye page yako kwa muda gani.
Yeah. Okay.
Umenielewa, na idadi gani ya watu wanaotembelea kwenye page yako.
Okay. Afu ni wanawake au ni wanaume wa age gani?
Swadakta, umenielewa?
Okay.
Ehe. Kwa hiyo sasa ile ndo inakupa picha nzuri, muda gani wa kuposti, kwa sababu kuna kipindi wanatembelea page yako, kuna kipindi wanapotea. Umeelewa?
Yeah.
Sasa wewe unaweza ukawa unapost kipindi hapo watu hawatembelei kabisa page yako. Yaani maana watu wachache ama hawatembelei kabisa. Sasa hiyo biashara yako itauzika kweli?
Nimekuelewa.
Nani ataiona?
Unajua kwa nini nimekuelewa sana? Jana nilikuwa napitia mimi kwenye Facebook. Pia Facebook ipo hiyo insight hiyo.
Ndio.
Niliona mimi page yangu upande wa Facebook inafuatiliwa sana na wanaume. Alafu age yao kuanzia miaka 18 mpaka 35.
Aha, umeona eh?
Hiyo age yao. Alafu muda wanaonifuatilia sana ni hizi kwenye weekdays hizi, vile ninapokuwa na post ndio na wao wanapost. Kwa hiyo jana nikasema okay, nikitaka kuwawini sasa na weekend nisilale, niwe na posti na weekend.
Umeona eh? Umeona eh?
Umeona akili ilionijia hiyo.
Umeona eh?
Nikaposti na jana pia mimi huwa mara nyingi Jumamosi na Jumapili siposti sana. Lakini sasa nilivyoona ile trend yao kwamba wanaenda na mimi biti ilivyo, kwa hiyo ikanifundisha jambo.
Ikakufundisha jambo. Jambo, yes.
Lakini ni wanaume. Kwa hiyo kama nitauza wallet, umenielewa?
Boxer.
Nitafungua biashara ya wallet au boxer, nikaa nitapata sana wateja.
Vest, mashati sijui nini. Yeah.
Nitapata sababu 84% ni ya wanaume wanaofuatilia page yangu.
Umeona eh? Ni wanaume.
Na sijui wanataka nini. Na watania, my I love you my friends. Hiyo si kitu gani kinawavutia?
Okay, yani wewe hapana. Yaani umenishinda.
Na ndio maana wengi wanakujaga imbobo, tafadhalini nyie shikeni adabu zenu.
Ehe. Na soon nitakugawa, yani nitakuomba tu si nikupeleke wapi. Tu dadas.
Umeona eh? Nikakae na Najima Poli na Boke na Mwani.
Nitakugawa. Alafu pale namchukua mwanne atakuja huku.
Mama yangu. Kwa hiyo mimi ni mbadala wa Mwani. Hatari lakini salama.
Na siku nitafanya hayo maajabu na watu watashangaa.
Haki ya nani? Let us wait.
Basi sawa. Haya.
Ehe.
Hiyo ni Instagram na Facebook, si ndio? Twende kwenye WhatsApp.
Sawa sawa.
Usiposti zaidi ya posti 3 kwa siku. Hivi unajua katika zile status zetu zile kuna mtu anaposti ule mduara anakuambia picha zinafunga kama 10. Sio ile, sio sifa unajua.
Okay.
Unamvuruga mtu kwenye kufanya maamuzi.
Kama ni biashara, si ndio?
Ndio, kama ni biashara, umeelewa?
Good.
Kuna muda unaambiwa anapata paralysis decision making. Hajui katika zile kwanza zinavyoenda haraka haraka pia haumpi time ya kutafakari.
Oh. Kwa hiyo mwisho ngapi kama ni biashara?
Umeelewa eh? At least 3. Kwa sababu tunaambiwa hivi, report takwimu inaonyesha kwamba ukiweka posti 3 watu wengi hawachagui ile ya kwanza.
Ya, hata kwa picha za kawaida kweli.
Sasa wachague ya kati au ya mwisho. Sasa just imagine hizo ni 3. Wewe umeweka nyingi, mtu ana decide vipi?
Ya, mimi naangalia hata kwenye picha nikiweka status yangu WhatsApp.
Ndio.
Ninawekaga mimi mmoja kati ya wanaposti picha nyingi, naweka kama 8, lakini unaangalia ile idadi ya watu walianza labda 100, afu unashangaa 84, 70, mpaka unafika picha ya mwisho ya 8 wakuta mtu wako labda angalia 10 tu.
Aha. Ehe. Oh, umechoka.
Kwa hiyo yani hiki unanithibitishia ya
Umeelewa eh? Ehe. Na hivyo unavyozungumzia kwamba pale walikuwa 10 hapa 20 unapungua, ndio pia ikuwekee picha ya kwamba unatakiwa kuposti saa ngapi pia.
kwenye biashara. Oh yeah.
Umeelewa eh? Kwa sababu unaweza ukaposti muda ambao watu hawaview sana hizo status zako na baadaye inapotea, hawajaona.
Inapotea hawajaona. Shoga una akili.
Umeniona? Ho! Ho!
Jamani, jamani, na hii ndo Mamamia.
Watu tunasoma Cuba.
Serious. We didn't know. Unajua hii kitu hatukujua kabisa.
Ndio.
Yeah. Aya jamani.
Biashara yangu bwana haiendi, sio unaposti saa ngapi?
Oh, good.
Watu wako waga wana view status zako saa ngapi?
Sawa sawa, inabidi uangalie.
Unapishana yani. Watu wanaangalia saizi unaposti muda ambao watu hawaangalii.
Yeah.
Ya wa kutosha.
Haya jamani, tunawatakia kila la heri wafanya biashara. Sasa nikuchekeshe.
Ndio.
Kuna mmoja hapa akanijia inbobo ya Instagram.
Anasemaje?
Kwa hiyo ndo tuseme. Eti kwa hiyo ndo tuseme.
Poleni, lakini subirieni tu kununua mashati, boxer na suruali.
Ngoja niwafungulie biashara. Nianze tu biashara mimi.
Unaona eh? Alafu
Alafu ni Mahmud. Mahmud hivi uniambiaga uko wapi vile? Yuko Singida.
Hi Mahmoud.
Yeah, kwa hiyo ndo unatusema.
Alafu post yangu umeiona Rita, inakuhusu wewe.
Ya kwako?
Ya Instagram.
Ya Instagram. Umeposti saa ngapi sasa?
Ndo
Umeona? Yaani umeposti muda ambao mimi niko kwenye kipindi.